Kusema tuzidi kupata faida, na kuna mengi ambayo tumeyaona kama faida, lakini muda inaonekana ni mchache. Ndio maana kama Allah atatuwezesha insha Allah, tuko tunaandaa mwisho wa Ramadhani angalau nadwa ichukue siku 3 za kufuatana, ili insha Allah atakayozungumza azungumze mada ambayo ataipeleka kwa marefu na mapana, ili jamii tupate faida insha Allah.
Inshallah. Ahsan.
Kwa hiyo tuna dakika 20 kwa maswali kutokana na mada hii, sababu zinazopelekea watu kutoka kwenye itikadi sahihi. Wale watu ambao wanaanza maelezo mengi kabla ya swali, tunawaomba watuwie radhi insha Allah, huwa umeshasuka swali, kwa sababu wengi wana shida za kuuliza. Tunapochukua muda mrefu wa maelezo inakuwa sio vizuri, ni vema tuwafate mashehe baadaye ili wazidi kutufafanulia kwa maelezo zaidi. Lakini kwa yule ambaye ana swali ameshasuka swali anakaribishwa insha Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi niko na swali kwanza, mtania radhi kwa sababu nimesoma Burundi hapa na nimesoma Tanzania kwa makadiria ambao Sheikh alokusudia Sheikh Nasr na Sheikh Yusuf. Lakini swali langu ni kwamba nitaka niulizie masala mengine ya mikono, nitayazungumzia siku nyingine na Sheikh inshallah nikipata fursa, kwa sababu imekuja aya katika sura ya 111 nasema tabbat yada abi lahabin wa tab, imelania mikono miwili ya Abu Lahab. Sasa hii mikono sijui ni mikono tu ya Abu Lahab imelaniwa au ni mwili mzima yeye mwenyewe Abu Lahab. Insha Allah nikipata fursa nitazungumza na Sheikh kwa upana insha Allah. Lakini mimi Sheikh nilikuwa na swali langu, sababu za itikadi kupotoka katika maadili ya dunia ni kwa sababu ya dunia. Unatupa mifano ya kabla ya watu waliotangulia kabla, lakini tunataka tujue itikadi ya sisi sasa hivi, vijana sasa hivi kupotoka katika itikadi sahihi, sababu hasa ni nini? Na nyinyi mashehe zetu, ikhtilafu zenu tunazijua na hatuzitaji kwa sasa hivi, ni kubwa, lakini tunakuombeni muwe kitu kimoja, mtujenge katika msingi mmoja ili tuweze kupata fursa, kwa sababu kuna baadhi wanafundisha sahihi, ikhtilafu zipo za jihadi, wengine jihadi haramu, wengine hivi. Ni nyinyi mashehe mnakubali na itikadi ni hii hii. Kwa nini sababu za itikadi wa vijana wa leo kupotoka ni sababu zipi kutoka katika itikadi zao sahihi ya Uislamu? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah wa kafa. Nafikiri Waislamu wale walionifuata kila sehemu nimedokoa sehemu ndogo ndogo kueleza, na ni mambo ambayo yanaonekana. Nimezungumzia kwamba kwanza vijana kupotoka ni kuacha kitabu cha Mungu. Nimezungumza kwa sharehe na kuacha yale Mtume aliyafundisha aliyokuja nayo, ambaye ilikuwa ndio mafunzo yake, mafundisha maswahaba, maswahaba wakawafundisha wanao, mpaka hivi dini imeendelea hawa kupokea kwa hawa na hawa kupokea kwa hawa. Na sababu nyingi ni watu kukosa elimu kama tulivyozungumza. Sijui kama ndugu yetu alikuwa tangu mwanzo sana nilipoanza na wakati al-akhi alipokuwa amezungumza, watu kuacha kutosoma. Hizo ni baadhi ya sababu kubwa zimefanya ujinga, aljahl. Na hizo sababu Mtume ndio aliashiria, sio mimi. Amesema Mtume kwamba mtafata nyayo za watu wa kabla yenu, mtafata nyayo na yale ambayo waliozuka watu wa kabla yetu walioanzisha, na hawa katika huyu umma. Nilikuwa napiga mifano ya kila waliofanya yale wakayaanzisha, sababu Mtume ndio aliashiria. Alafu na huyu umma wamepitia katika ile ile misingi na katika ile ile njia. Kuabudu kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu kimo upotevu wote, kwenda kuwapiga vipande, wakosha wanawake, mambo ya kupotesha dini na kuzua kwa sababu mbalimbali ambazo tumezieleza. Lakini msingi mkubwa watu kukosa elimu, kama vile Uislamu leo hawataki elimu na watu kufata elimu isiyokuwa sahihi. Haya yameshaelezwa na tumemalizia katika watu kupindisha Ndimi kufasiri, kuongeza aya, kufata batili, kufata mashabaha ya kidunia ambayo ni kubwa sana, kama Mtume alivyosema, ewe Mwenyezi Mungu jalia dunia katika vitanga vyetu, usijalie dunia katika roho zetu. Leo kuna watu ambao kwa maslahi wanaacha wengine katika maslahi, anaipotosha haki kwa ajili ya maslahi. Hizi ndio wapelekea watu wengi wakati wetu. Huyu mfano tu haukuja tu kwa watu wa kabla, bali ndio tumehamisha hii mifano kwa sababu ile njia zao ndio watu wa sasa na wao wamefata njia za hawa watu, kama vile alivyoashiria Mtume Muhammad katika hadithi niliyokusomea. Naam. Nitampa al-akh kidogo kama kuna taaliq. Naam. Aliq.
Bismillah. Nadhani karibu sema shekhe, sababu ambazo alizozitaja zote na mimi nimezinukuu hapa zote ukizitizama zote na ndio ambazo zinapelekea vijana kupotea zote ni zile ukisema vijana huyu amepotea, utakutana zimezungukia katikati ya hii sababu ambazo inawezekana ikawa ni tofauti ya sura tu, lakini kwa undani ukitizama utakutana ima mtu aya Mwenyezi Mungu ameifasiri kinyume, amefahamu kinyume, amefasiri kinyume, au pengine ni maslahi mtu kupelekea hivyo. Kwa hiyo sababu ni hizi, na kama alivyosema Sheikh, muda ni mdogo, kwa hiyo inakuwa hawezi kuchambua yote kwa ujumla na kwa upana marefu. Anakuwa anagusagusia ili Muislamu azijue hii sababu, alafu yule ambaye atakayekuwa na shubha fulani amuone Sheikh ili amuelezee katika hali ya hivi sasa fulani na fulani, au imepotea kwa sababu hii na hii na hii na hii, na zote zitakuwa zimezungukia kwa haya ambayo ametaja inshallah.
Naam, barakallahu fik.
Wallahu a'lam.
Naam.